Kwa nyumba hivi kila saa tu niko tu kwa nyumba. Nikipiga kona hivi picha ya Otuoma ndio ule na mimi. Hii side Otuoma na mimi. Vile alikuwa na smile kwa hii kiti yake pale, hiyo kiti. Hii kiti sitawahi peana. Hiyo kiti.
Huyu si alisema after kuzika hata kuwa TikTok tena, amerudi. Aha. Sasa topic ni Otuoma, endelea kutengeneza pesa kwa mkufi. Aha. Ni content imeisha, weka kilembe chini. Aha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kaa hapa. Nikisikia mtu akiongea, najua tu huyu hata kama kona ya form 4 alikuwa anasukuma watu, hakuna kitu yenye anajua. Sio mtu mwenye anaweza apelekwa ati enda soma, enda soma, fanya nursing. So back to the story. Why am I insisting that even if Akothee offered to give Rachel kupeleka Rachel shule ya mtu nimejulia hapa, kupeleka Rachel shule ainge make sense kwa sababu guys, nimekaa na huyu msichana hapa. I've had this lady hata akimarket hizo vitu zake before even the death of Otuoma. Akimarket hiyo kazi yake yenye anafanya, endanga anafanya interior. She cannot even explain. Hawezi, like unaona tu mtu ana struggle hata ku explain kazi yenye anafanya na Kizungu plus Kiswahili. So again ukimsikiza pole pole tu, ukimsikiza pole pole unaona yeah, yuko smart upstairs. Ayuko smart upstairs. So maybe this person went up to form 4. We have people like Malisafi went to up to form 4, but hawezi fanya nini? Hawezi fanya anything to do with medicine because inataka mahesabu na nini na nini. Unaona? Thank you Tindi. Unaona? Anaweza soma tu, hatusemi hawezi soma, anaweza soma. But sasa anaanzia wapi? You see, kama mimi najua nilienda class 8. Someone can even decide to take me to college ati uenda usome nini, usome udaktari. But I'll be just sincere nikwambie madam, mimi naye niling'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikafika wapi? Class 8. 2008 nilifika class 8. Msipige hesabu ya miaka zangu hapa. Unaona? 2008 nilifika class 8. Nilipita mtihani, niliitwa Lwak. Niliitwa Lwak Girls. Lakini sikuwa na uwezo wa kwenda shule, nyanyangu hakuwa na uwezo wa kwenda shule. Niling'ang'ana, niling'ang'ana kuomba watu usaidizi sikupata and ended up kwa wavuvi, kwa mvuvi, mvuvi, mvuvi nikaoleka. So kama ni upande wa vitu zenye zitataka masomo za hesabu siwezi. Afadhali nipatie kazi. Amepass captain, tushampatia nini? Tushamwombea hapa, may his soul rest in peace. Lakini ile yenye Akothee alikuwa anasema ati anataka kumpeleka sijui aende asome sijui nursing nini nini. Unless hii nursing yenyu, because I don't know. Unless hii nursing yenyu haitaki mahesabu, haitaki masomo. But huyu labda mumpatie kazi yenye anasema. Again, the topic was, si nursing alisema caregiver. Oh, alisema caregiver. The user, thank you. The topic was amerudi, alikuwa live and we've played her recording akiwa live. We played her recording akiwa live and anatafuta job. Maybe if you can play again tuone views za watu. Play again, play the recordings again. Just start it over. Play it. Thank you, user. Thank you.
Nataka kuwa busy, nisikuwe peke yangu, nisikae, yani nikikaa hivi nafikiria sana, naumia, mawazo zinaniumiza. So nataka kwanza tu job yangu. Nani anataka nimfanyie interior? Hi Yeah guys, nikikaa kwa nyumba hivi kila saa tu niko tu kwa nyumba. Nikipiga kona hivi picha ya Otuoma ndio ule na mimi. Hii side Otuoma na mimi. Vile alikuwa na smile kwa hii kiti yake pale, hiyo kiti, hii kiti sitawahi peana. Hiyo kiti sitawahi peana. Nimeingia. So, nafaa tu kukuwa busy busy tu, nitafute tu majobs. Wednesday niko na moja, lazima tu nitaenda. Juma kufikiria itaniua. Nitakufa na stress huku kwa nyumba.
Tuonana baadaye. Let me go. All right?
Hama ya nahama very soon. Kuhama na hama soon. End of this month nitahama, nitatoka hapa.
Ukitoka hapo usahau vitu zingine.
Yeah.
Maana
Nitahama end month, nitahama. Inisaidie. Nataka kuwa busy nisikuwe. Hey guys, oh my God. Wacheni nikanyoe. Nanyoa nikirudi nitakaa Otuoma kabisa. Nataka kunyoa ile kama ya Otuoma. Unaona ile vile Otuoma alikuwa ananyoanga alafu anaweka rage hapa. Hivyo ndo nataka kunyoa.
Unajua sasa hii utafanya ile kitu yenye utafeel inakupatia unakuwa ukue happy. Fanya tu ile kitu yenye una feel, ukifanya utakuwa happy, iko sawa.
Guys, bye. Becky, kuja endelea na platform yako.
Haya, haya.
Hey, guys.
Imeisha.
Watu 391. Mnisubscribe hapo juu. Mnisubscribe, subscription ni 300 shillings. Ukisubscribe itanionyesha umesubscribe, we will celebrate you down here. And ukisubscribe jina yako itaanza na YTK alafu na jina yako. So anytime ukikuja hapa inaonyesha YTK na jina yako, lakini ukienda kwa platform zingine hazionyeshi. Ni hapa tu. Subscription yangu ni shilingi 300. Already niko na 25 subscribers out of 400. Ya tulishapatia Nyamlori ninio. Tumeambiwa Nyamlori ashakufa. Tumeshampatia minute of silence. So guys, subscribe for me. Mmekuja kusikia my view. Let's see the views of people who met this recording. Ebu weka hiyo ninio tusome comments, lakini ebu imagine kukaa ushago bila online ni ngumu jamani. Okay. Woi. Joy, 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 are you aware you are requesting? Guys, you can also request to bring your views up here. Like I said, this is a neutral platform where people do disagree to agree. You unaweza toa opinion yako. You are free to kutoa opinion hapo chini. I will not block anyone. I'm not in any way related to nani. Nyamlori amepass. Yes, mpenzi wa Ochoto. Guys, nani, leta hiyo recording we tusome ninio, tusome angekuwa mbali na tusome ninio. Thank you Rasta Mama. Rasta Mama. Thank you for subscribing, Rasta Mama. Thank you for subscribing for me. So far at this point, niko na 26 ama ni 25 subscribers. I have 26 subscribers. Guys, keep on subscribing. I want 50 subscribers for this month. I want 50 subscribers. So keep on subscribing. Rasta Mama, barikiwa sana. Yeah, Nyamlori is no more. Tulishampatia a minute of silence here. So for those people who are joining telling us Nyamlori is no more, please, please. Huwezi sikia kabla sijasikia. Mi ndio naletewa ya kwanza. So just give Nyamlori a minute of silence. May his soul rest in peace. And we are waiting for what family will say.
Tafuta topic ingine sasa, sio kila saa Otuoma Otuoma, hatuchangi rent. That is comment section. Guys, I said today I'm not analyzing. Today I'm not analyzing. I'm just reading views for people because this lady, I said, I'd have been saying, unaona, if this person have decided to give her account to the person that is managing it, tena aka decide she's not going to be online. And akiona mtu ako online anakuja, akiona mtu ako live anakuja. There is no difference. There is no need of even giving your account to be managed. So she's subjecting herself to trolls because bado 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 hata mwanamke mwenye amezaa bado, hata kama umezaa ushasahau, lakini bado kuna mauchungu kwa huko chini, you cannot give conjugal. Bado bado hata kwa mwanamke mwenye amezaa bado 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 sana bado it's too early, it's not yet time, bado. So I don't want to analyze iende YTK amesema, YTK amesema. Let's read the comment section. Tusikie comment inasema maybe ako bored, her life revolved around Otuoma, wacheni aje online atoe stress zake. Okay, I think atoka CS na alikuwa anacheza game kesho yake. Okay, people are saying leave Otuoma alone but Rael is the one still using his name. Watakuja hapa kutuandikia leave Otuoma alone, leave Otuoma's family alone, leave Rachel alone and Otuoma, leave and haya. Guys, hebu tuletee tusome. I want to read comments for you, the views. The views. Kimila chini ya maji, if you know, you know. That is about kunyoa. Waluya na Wajaluo, hiyo ni kimila yetu na tusibishane ya hiyo upande wa kunyoa. Huyu si alisema after kuzika hata kuwa TikTok tena, amerudi. Aha. Sasa topic ni Otuoma, endelea kutengeneza pesa kwa mkufi. Aha. Mimi I'm reading comment section, ni content imeisha, weka kilembe chini. Aha. Tena tuendelee. Huyu si alisema after mazishi hakuji TikTok. Aha. Na sijui mbona niliwaza Rachel atanyoa after kifo ya Otuoma kuanzia mazishi mpya. Aha. Umetubo sasa na Otuoma hata atashinda wa kuenda kwa miguu. Aha. Si alisema hatakuja TikTok. Hata alikuwa siachane na Otuoma, siachane na Otuoma this gang. Aha. Siku hizi watu hawanyolewi Rachel. Aha. So hii mambo ya kunyoa ilikuwa serious. Aha. Pole sana mrembo, utakuwa too strong. God first mami. Aha. Grieving process. Aha. Si unyoe tu yote. Aha. We wacha nikae mlima kunyolewa utakaa aje sasa? Aha. Kumbe umeheal haraka. Aha. Kimila technical. If you know, you know. Aha. Unaongea nini? Utafeel itakupatia itakufanya utakuwa happy. Tafuteni content ingine po. Ehe. Ehe. Sasa atupumui huku, itabidi mtoe wimbo ya Otuoma Otuoma. Ehe. Guys, I told you I'm not going to analyze anyone this time round. Okay, tumesikia mama. Ehe. We, huyu ndio wa kwanza kufiwa. Hatutapumua sasa. Ehe. I'm reading comments. I'm reading comments. Enda unyowe ufungulie new man njia. Hatutaki chira. Ehe. Tuendelee. Ilifaa unyowe home kama mama. Ehe. Scroll. Aha. Pia watu ehe. Na si nilidhani Rachel alisema anaquit TikTok after Otuoma shazikwa. Ehe. Scroll. Ehe. Ehe. Aya. At this moment lazima atatafuta. Hey. Watoto wako karibu na mimi na hata wairudiana na yeye, the man must pay him ama Rachel amlipe. Mtu hawajuani. I buried mine too. Ehe. Unabo content imeisha. Aha. Tafuta content ingine po. Aha. Tuendelee. Unabo.
I commented some days back akasema haezi nyoa. Ukizika mume lazima unyoe nywele, it has many meanings. Ehe. Now let the man rest. To en Otuoma mar okombe. Ehe. For now she will be Otuoma this, Otuoma that, Otuoma this, Otuoma hadi a heal. It's a process. Ehe. Watu huku ni roho chafu, matusi mwengine why? Imagine hating someone you don't know. Huoni hiyo ni uchawi? Ehe. Mesha. I thought mlisema hamjui mila, you can't be half in half out. Choose one side, if not kitakuramba. Usifurahishe watu hapa online bure. Aki kamam. Ehe. Hebu tuende kwa ile comment ya the first nini. Guys, I told you I'm not going to analyze. This lady ameamua kujiweka kwa trolls peke yake. And we are Diana Ross, who have been defending her, is out. I think Diana Ross is going to come back. Diana Ross, this needs your attention because hii inataka attention ya Diana Ross. Rachel alipewa job na Kothe. What happened? Ehe. Rachel, wewe sio wa kwanza kupoteza mume, tuliza boli dia. Ehe. Hata mimi niliachwa nikiwa 25 but ni ngumu kusahau, lakini utazoea tu. Ehe. Scroll. Umeanza na ya kwanza kweli. Nitakaa sana kabla nirudi TikTok. Ehe. Nasi naye alienda wapi? Ehe. This woman knows to seek sympathy walai. Yaani hujatosheka na kuseek sympathy na jina ya Otuoma. Ehe. Scroll, scroll. Ehe. Lakini unafaa unyowe hiyo nywele kipara. Ehe. Kwani lazima unyowe? Ehe. Aki nataka interior 5 bedroom house but painting bado. Ehe. Hey. We amerudi in full swing for sympathy. Si alisema hata kuja online for a while. Ehe. Scroll. Bado ako na mahola ya bwana. Ehe. Si Akothee alikupea job. Ehe. Huyu angetulia kwanza aki. Ehe. Hakuna break wa. Ehe. Ya wasi mjane alisema hata kuwa TikTok till further notice, atakuwa na mon. Yaani 20 million imeisha, watu washarudi mboka yawa. Ehe. Scroll. Nyoa please. Kunyoa ungenyoa nyumbani na mtu mshoshi hivi, sio town na baba. Ehe. Tabidi Diana Ross arudi tu. Huyu kumtoa TikTok labda abebwe na excavate. Yes, yeah, Klasaboro wewe. Klasaboro wewe. Labda abebwe na excavator. Class 8 wewe. Scroll. Huyu ashaingia live, hawezi kaa hata mwezi alafu akae na ring. Uongo mbaya. Siendelei kusoma. Ehe. Me, we listen, we don't judge. Ehe. Wetin concern us. Ehe. Hatukuchangiza saloon, nyoa usonge mbele. Ehe. Ne, protector wa mjane alihamia TikTok. Hata ukihamia hiyo spirit, Otuoma will still come. Hata ukiepa ndio ujue mtu ako uhai, ukimtoa si mchezo. Ehe. Wewe wacha kutag watu hapa. This is not a grow host. Kuja hapa ni kumute. We don't grow host here. Alafu unanitag pia. Come hata ukiepa ndio ujue hiyo nilishasoma. Relocating will help sana. Ehe. Maliza 40 days mama please. Ehe. A day at a time you will heal, girl. Ehe. Kindly let her be. TikTok ndio most of us utolea stress. Hata nyinyi mkiambiwa msiingie TikTok for long hamtawezana nayo. Let her interact with fellow TikTokers to ease her thoughts. Ehe. Hii tunasoma mpaka mwisho. Ikikutosa unatoa tu volume kidogo ya new. Job na 12 million imenyamaza kwa account. Ehe. Kwani kwa hii nyumba umekaa for how long yawa? Ehe.
Kwani asha heal syllabus iko mbio. Ehe. Hug sisters. Hata mimi niitwe mjane na miaka 22. Ehe, she is right. Ehe. Nitakaa kabla nirudi TikTok. Ring lights itaja nini, ring itakaa forever. Ehe. Hii story itafanya Diana Rose arudi TikTok vile huanalyze kila kitu. Hey Melvin. Hey Melvin. Ehe. Si alisema atakaa sana kabla arudi TikTok. Ehe. Melvin amesema Diana Rose itabidi tu urudi. Hadi amerudi Nairobi. Imagine. Ehe. Kwani aende course ile Akothee alisema watamlipia ya healthcare. Ehe. Scroll. I'm ready to read. Hey, hey, anyway, Mungu nifundishe kunyamaza kabisa. Mboka ya TikTok mtu hawezi kubali kukaa kwa nyumba. Sympathy wewe. Ehe. Scroll. Aki kifo ni kitu mbaya sana. Sorry Rael. Hugs mama. Ehe. Enda unyowe bwana. Mtu ametagiana hapo 3 hours ago. Hugs. Aya, watu wanacheka cheka. Ningekuwa Rachel, ningepotea online for some time. That is Yvonne. Ehe. I wish ange freeze. Eh. Eh. Ehe. Scroll. Scroll guys, mimi niko na watoto, mimi sitasoma hizo vitu. An nyaka Bondo mokeu Kano Rael Awino Otieno Machigem Ramula. Abro survive kaka nyaka Bondo ma is strong woman. Koro imanyo sundu ni e TikTok. Guys, I have to translate this. Hii lazima ni translate. It is not funny then. Mimi msichana wa Kabondo. Okay, ucha iluongo na Kiswahili. My uncles, mama yangu is from Kano. My name is Rael Awino Otieno. Bibi ya Ramola Game. Nita survive kama msichana ya Kabondo. Who is strong woman? Alafu anaulizwa sasa unatafuta sunduni, sita translate. Sasa unatafuta sunduni TikTok. Hiyo sita translate. Si urudi TikTok saa hii. Eh? It looks scary, wacha tu. And that is the end of the comment section. Guys, I didn't knew nini ilikuwa comment section, but I've decided not to analyze, but let the comment section wenye wako kwa blog wa analyze. Unajua watu wanakuanga free kushinda sisi. Sisi tunafinyilia tuta super super dwanango. Tunafinyilia tuta ninio. Tunafinyilia tutacharazwa. So unapata kama tunaogopa ku open up sisi. Unaona? Super, umesema nikupandishe, semako kitu. Thank you Shixiuni, thank you my love. Thank you Chama, nimeona umenigift nikininio. Thank you, thank you. Super, sema. Super, you've requested to come up, sema. Ya yako ni kwa malo ni mpinga ni up ya.
Tunaongea, niko kwa kelele kiasi, tunaongea.
Uta request ukininio, hiyo kiasi kiisha. Uta request nitakupandisha. Hiyo kiasi kiisha. Guys, nataka maoni yenyu. Nataka maoni yenyu. Mimi niliwaambia hakuna ku analyze this one because hii ni kitu inaonekana. Kuna ku analyze. Omesa, sema sema.
Sasa
Poa.
Sasa mimi hiyo comment section wanasema ukweli. Mi ni sister yule na ni mwenye alikuwa anamfanyia. Huyo akomboka, huyo anakuanga hivyo.
Omesa.
Eh.
Omesa, umesema we ni sister ya ule msichana mwenye alikuwa anamfanyia?
Eh.
Sasa Omesa, huyo msichana alikuwa anaitwa nani? Next time usikupa kuharibu jina ya mtu kwa ninio kwa mtandao for no good reason. Ati mimi ni sister ya huyo msichana mwenye alikuwa anamfanyia. Huyo anakuanga hivyo.
Alikuwa anaitwa nani huyo msichana? Usikuja hapa kuharibu jina ya mtu for no good reason. Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Susan.
Susan nani?
Susan.
Susan nani?
Susan Adhiambo. Susan Adhiambo.
Alikuwa anatoka wapi?
Si anatoka tu huku side za game huku kwetu. Si mimi pia anatoka side za game.
Huyu ni muongo, alikuwa yuitwa Irene, muongo huyu. We ni muongo. Kwenda huko, mbona unasingizia? Ni muongo huyu. Alikuwa yuitwa Irene, Susan yupi? Hata jina ya pili hata hujui jina ya pili ameshindwa kuitamka. Hata hajui jina ya pili na unasema ni dadako. Kwenda huko na wewe.
Omesa, we are not here to troll Rachel. Just say, ongea tu fact, usikuja hapa na mauongo. Sawa sawa. Sikuja hapa na inyalo ng'iengo laki mipo mna ka gari ogweni dichuo e ndara in be miduogi ik chuori. Nyasaye ni to ng'a? Eri nyiero ka ginene kochot mamadho keg. Bi kalor piny ka a. Nyiero kochot mokego mako kore. Akikutusi na Kijaluo sinakuanga tamu. Sinakuanga tamu. Ha? Ha? Omesa nini bana wewe? Omesa. Ha? Omesa nini bana wewe? Hello Amelo. How are you, Amelo? How are you? How are you, my love? Huyu ni mtu mzima anacheka ujinga. Eh, si nimemwangusha. Kujeni hapa juu mkijua ni kutoa maoni. You just unakuwa tu sincere. Ochot momadho kek kego romo kore. Onyiero ochot momadho kek makero romo keg oromo dhood chunye keg ma black. Ochot momadho keg ma black. Anaitwa Omesa. Omesa itabidi anafikiria hapa ni mahali pa kutroll Rachel ati atakuja ati huyu anakuwaga hivyo. Mimi ni dada ya sister, msichana mwenye alikuwa anafanyia kazi the world kuchu. Aya, guys, keep on tapping the screen. If you're coming up here to talk about the whole thing, just be sincere. Guys, like I said, this lady came and told us that she won't be atakuwa live, which is, I thought it was a nice one. Hata tuliclap. Kwa kweli, she really need to rest. Then amerudi amesema anataka kazi, ako stressed, anataka kazi. So mtu mwenye ako na kazi anafanyanga kazi ya interior, mtu mwenye ako na kazi ampe. But me on my side, mimi kama Abundance, mimi sio the whole team, sio YTK Debate Center wote. Mimi, you see, if you ukisikia najiita, sijiiti YTK, najiita Abundance. Ujue najaribu kutoa wenzangu wasifanye nini? Kwa sababu kuna watu wenye wanajiita hapa YTK Diva, YTK Tapas Manager. So mimi sasa najiita na jina yangu yenye nilijulikana nayo, ndio tukakuja tukafungua YTK Debate Center. Mimi kama Abundance, mi naona this lady angefaa kutulia kwanza. Juu hata 2 weeks, I don't think tangu tuziko Otuoma, tuliziko Otuoma tarehe ngapi? 2 weeks haijaenda. 2 weeks is not yet. So hata kama anataka kazi, hatafanya kazi kwa sababu anytime hata atakuwa anatumwa, kwa sababu kwa kazi alizikwa date 11, leo ni date 19th. It's only 1 week, guys. 1 week asharudi kwa live, anataka nini? My dove, how are you, my love? Nikutaje na jina ama niache tu? How are you, my love? It is not keeping. Unaona guys, unaona hata keeping busy, you can decide to be busy even in your house. But if you are stressed, you are stressed. Stress yenye inasaidianga tu ni vacation. Stress yenye inasaidianga tu ni vacation. Eh? Magnolia, nikutaje? Stress yenye inasaidianga tu ni vacation tu. Pesa ya TikTok ni tamu, free money. I don't think amerudi for free money. I don't think. I mean, I just feel this lady maybe she wants to talk to people. Anataka tu ninio, anataka pia yeye anataka hiyo nini, akae na watu, she's feeling lonely. But on the other side ako na watu. Yeah, you tulishapatia Nyamlori a minute of silence. Nyamlori alishakufa, may he soul rest in peace. Unaona, so unaona comment section huko watu wanaandika, oh, ni ana ninio sympathy, she's seeking for sympathy, she's subjecting herself to trolls. One week, one week, guys.
One week, one week hata kama. Thank you, thank you, thank you Magnolia. Thank you. Thank you my dove. Thank you. One week guys. Tulizika Otuoma 11th. Today is 19th. Bado. Bado, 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 bado. Bado. It's too soon guys. Sio kwa ubaya. Mi sijaongea kwa ubaya. Sitaki mnione mtu mbaya, but on my side I feel it's too, too soon. Hata kwa mwanamke mwenye amezaa, huwezi anza conjugal that fast. Umezaa leo, conjugal inaanzanga hizo ma 3 weeks ikienda. Huwezi anza conjugal. I know luongo nango mourning is different, people do differ, mourn differently, but it's too soon. Tumezika Otuoma at 11th. Leo ni 19th. Even if life must move on, lakini ni one week guys, ni one week. Ni one week. We are talking about a week. We are talking about a week. Hata aende kazi, hata fanya kazi na amani. Hata aende, hata fanya kazi na amani. Unaona? So ndio maana unaona penye video hiyo video yake imekuwa recorded, people are trolling her. 80% of people that I read their messages are trolling her. Thank you for gifting my Zuma. Thank you Amelo. Thank you. Barikiwa sana Amelo. Thank you. People are trolling her and it is not right. She's the one subjecting herself to trolls. I even analyzed it here when another person was posting her pictures wakiwa kwa ninio. Hebu leta hizo wakiwa kwa boat wana enjoy. This lady have decided to be as he this lady have decided as akuji TikTok like, alisema account yake sijui iko na manager and everything. Why, mbona unamulika na hiyo kamera unaenda kupost? Inatoka mbaya. Because hiyo sasa ndio alimulikwa na sijui 5 days. Alimulikwa na 5 days guys. Inatoka mbaya. You see? So inatoka after 5 days, amezika Otuoma after 5 days ako kwa maji, wanakimbia, wana nini. Even if you really want this person to move on, even if you really want this person to heal, unampatia time ya kulia kwanza. Unampatia time ya kulia. Guys, wanasemanga wacha alie imtokee. Analia, then ukiona analia sana ndio unanini. But this person is not hajalia hata ya kutosha. After 4 days huyu mtu ako kwa maji anakimbia kwa maji trrr, sijui dunga wapi wapi sijui wapi. Kupoteza mume, umepoteza mume. I know people will say people mourn differently, that is our mourning style, but this one is unique. For the first time naona mjane. Me, I'm staying in the village. Wajane hata wa Nairobi wanakuja kuzika mabwana zao hapa. Huh? Wajane hata wa wapi wanakuja kuzika mabwana yao hapa. Hata pia yes, someone advised, ni kama mtu ndiye alimuadvise, don't come on TikTok, tell these people that you won't be coming on TikTok. And kuna time sijui account yake up me, my mother is a very recent mjane. Just come and tell us if your mother took one week na kaonekana kwa soko.
Abundance, hi.
Hi, Ebony, how are you, my love?
I'm good. Abundance, an anya Luo proper.
Kamano.
Kata town.
Yes. Maybe without sauti.
My mother is 75 years old. My father died after a terminal illness, a long one, 4.5 years. Okay? In those 4.5 years, at least for the last one, my mother was already in mourning. Do you understand? That's how I look at it. For those who started mourning later, when you have a terminal patient, you have been in a period of near mourning the entire last few months. Okay? When you finish, kuseiko, once you've buried the person, there's nothing that you're stopping your life for. If you can handle it, you'll have your low moments, you'll have your high moments. Some people need a year, 2 years, 10 years they haven't grieved and finished. There are some people who need to get on with life to get them out of that space. What would she be doing? Sitting in her house? To go back to my mom, my mom is 75 years old. A week after we buried my dad, she was back at her firm. She was back. Was she back fully? No.
Did she have difficult times? Yes. But it has helped the healing process immensely. It has really, really helped. I personally couldn't stay. My dad was buried and I left the same day. That's not right. But there was no choice and I had to heal. Sometimes life happens and things are happening. You can't stop your life. This is 2025. These are not the days when you could just sit in one place, sit on a mattress for 40 days and it's required and you have to whether you want to or not. If this is helping her heal, who are we to question? Why do we go in and demand that someone grieves in the way that we want them to heal or how we think we would have healed? We can advise her, but we can't force her and we shouldn't troll her. I don't get why. It's her grief. It's not ours. It's not our cross to bear, but we can comment. I really like the conversations we have here, like on your platform, where we talk about culture and what is expected. It's very educative, but it's not the law, it's not the rule, and anybody doing things differently should not be vilified for it. Agoni erokamano jaber.
Kik ilor, usishuke, usishuke, usishuke. Okay. Utatusaidia because mimi upande wangu, mimi kama Mjaluo, you said your mom alizika and after one week she was on the farm, Mjaluo, and a mom mwenye ako 70 something years. Are you telling us the truth, Ebony? Gichola e gweng' en e puodho.
Why would I lie? Okay, go, okay. Go. No, no, no. My mom is a city girl. Firm, Firm.
Oh, oh, city girl.
Back at her office. Back at her office.
Oh, your mom is a city girl.
Yes, my mom is a lawyer.
City girl.
Yes. So she was back at her office because she had to be. She had to be, and she also knew it was going to help her with the process. She could not just sit and be sad. And there was nothing left to do in the village. We don't live there. We've never been there. We go there rarely. Not we've never been there. We've never been there for long periods. There was no need to stay there.
Oh, Ebony, now I understand.
The weekend left.
Now I understand. You were talking about ile farm ya law farm, sio hii farm ya hii yetu ya hapa, hii farm yetu hii ya kupidho duma.
Yeah, Samba.
You were talking
No, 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 not Samba. Huh? You get it?
City girl. Your mom is 75 but she's a city girl. Hey, yawa, hey, maisha wewe.
Oh, yes. Nyakindu, Nyakindu.
So, mimi ni bush girl.
Yes.
Mimi na analyze. Unaona sasa, that is why I need people like you up here because mimi na analyze as a bush girl. Unaelewa? Where mvuvi akikula pamba right now, mvuvi akikula cotton, eh? From that day to 40, from day ya mazishi to 40 days bado sijakubaliwa kutembea, hata kukutana na mama mwenye ananyonyesha sijakubaliwa, niko na chola, hata kuenda kwa kutuomo pi, kutoka maji, kuchota maji sijakubaliwa. It is, unaona tukiwa huku nyumbani, tipo hiyo ya chola, unaelewa? Hiyo tipo ya chola, it is not allowed huku kwetu huku nyumbani. So that is why I was feeling it is too early for this lady because tulizika bwana on 11th and today is 19th. She's looking for a job. She wants to work at people's houses. Mimi na analyze upande wangu. That is why I called this place YTK Debate Center. Ili you Ebony can come and oppose or propose ya kwangu. Lakini mimi sasa reasoning yangu iko ile ya huku.
Hapo sasa, hapo sasa.
Unaona? Number one, nikizika mvuvi, God forbid, I want my husband to stay, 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 aishi milele. But ni akikula cotton wool as we are speaking, ni mzike saa hii. Mnanisikia? Nikimzika the first 3 days bado nitakuwa naamka asubuhi naenda naangalia ni sijui ni 3 ama 4 days. Naamka asubuhi naenda naangalia matanga, narudi jioni, naamka naenda kae netokot kama iko kwa kama amezikwa kwa gunda ya kama watu wako wanazikwa kwa gunda ama kama ako nyuma ya nyumba, ina depend. Tena hivyo for the first 3 or 4 days. Then there are these people that are believed to be watu wenye walisikia matanga late, walisikia nini late. I'm still receiving the visitors. Then kuna watu wa maombi wenye wanafaa Kunitoa sijui ni after 14 days ama 21 days. Wanafaa kunitoa kwa nyumba na maombi. Why am I analyzing this thing as if it is too early for Rachel to come live to ask for jobs here? Because we buried Otuoma on 11th and 19th, jana 18th. It is one week. Ako kwa kamera, anataka watu wampatie kazi. I felt it was too early. Sana sana, Rachel being a Jaluo, married to a Luo man. I never knew City girls do it differently. I never knew. I never knew City girls do it differently. I hope you understand. So,
No, listen. No, listen.
Bush girls, tunapatiananga send off mzuri.
Abundance.
We give, tunapeana heshima to the person mwenye alinini mpaka 40 days. Now you can walk. Then again, you still have chola until you get a man wa kumaliza hiyo chola. And that is why when we were having a disagreement here with nani, ati alikuwa na ana kuongo watu, Diana Rose alikuwa na kuongo watu. I told her that a widow is only a widow kabla hajapata mtu wa kukaa nayo. Kuongo hiyo nini hiyo kukasu watu venye alikuwa analia, oh, chora magan can only affect that person if hakuna mtu amekula konjogol yake. Lakini kama sapeana konjogol, then that thing cannot affect mtu yoyote because already yes, sasa sio widow. Sasa Ebony, nikupatie mic kidogo, chukwako.
Yeah, Abundance. We had a very good, I think Pinches was here the other day. Was it Pinches? When we were talking about cheek and the basis of cheek and all these things that we do.
Yeah.
If you understand the foundations and what they meant, and this is my opinion, debate center wise, you then apply what makes sense. Okay, we're not going, for me, the way I think my family looks at culture, much as my mom is a city girl today, she's a village girl from Kendu Bay, obviously. You apply what makes sense. What makes sense? Because you cannot be trapped. Culture evolves. We talked about this. And it's important that we don't lose our culture, but we don't go into it blindly. Chola mane, chola timiango, mago chik manga. What will happen if you take a step that works better for your mental health? What will happen? If your mental health is being affected by sitting somewhere for 40 days, doing nothing, waiting for church people to come and see you, kiani wendo, utedo, mkate, blue band, chai, daily, daily for 40 days. Some people can't do it. If you are able to lay your husband to rest very well, like she did and like my mother did, and you conclude everything and you do your tombstone and you go and you leave and you'll come back and you'll visit and people will still see you, and you go and heal where you're comfortable, because healing is an individual process. In the past, when we were in the village, that was a community, that was a setup. Now we have other resources, we have other priorities. You cannot be forced to do things the way people want you to do them because of different cultural things.
Again, Ebony, unajaribu kusema kwamba the chike, hizo chike zenye zilikuwa ya Wajaluo, we no longer follow them. Chike za Wajaluo, we no longer follow them. But again, unapata kama anasema nataka kunyoa.
Listen, Abundance, a lady who shaves her head is about to start a new life, is about to make new powerful moves. Shaving of the head is a very good thing for any lady. You start afresh, with or without chike. I shaved my head when I just wanted to start afresh after my dad. It had nothing to do with my dad's death. I just wanted to breathe. You understand? So I think we don't have to analyze every little thing and say, and also we cannot say ni iluo one cheek and ok iluo another. Who is the cheek police? Who is the cheek police? Who is monitoring? Ng'ama luo chike, ng'ama ok luo, and what is the impact of not doing those things as an individual widow? What will you have failed at? What is the problem? Why are people concerned? Why would people be concerned? These are my questions. You understand, Abundance? But I get the whole debate. It's a very nice debate. But I just wanted to come there and say, this is a very young lady.
If my 75-year-old mother can adjust things to suit what would help her to be where she can get her medical care, her law firm needs to run, other things need to happen. There was no way she was going to be hanging around for 40 days doing nothing and stopping her life. It was not going to help her.
Yeah, umesema your mom is a city girl.
My mom is a city girl. She's a city girl. Kwenda, kwenda huko, kwenda huko. Vitisho. Huh?
Okay, okay.
Anyway, I'm gonna go now. It was fun talking to you.
Yeah, thank you for Wacha niseme kitu hiyo kuku kwetu boss gives you 10 days off to bury your husband.
Hmm?
40 days unatoa wapi? Hakuna. It's wingerable.
Exactly, exactly. Pandora, tell them. You know, compassionate leave, even for me when I was in employment, was 7 days. 7 days. And then you're given 2 or 3 travel days. Where are you going to get 40 days to hang about in 2025? Modern working woman. Where are you going to get that time? It just doesn't work. So we have to adjust with the times and make it make sense. Anyway, Agonioriti. Bye.
Yeah, you did well for coming. Thank you for everything. Thank you for telling us all those things. Mimi nilikuwa na mind ya inaitwaje? Mind ya Bus Girl and now umesema vizuri, at least wao wameelewa. Mimi naye upande wangu, God forbid if one day Mvuvi aage, I will do it differently and kila mtu anafanya yake differently. I will mwanzo mila kwanza, then mind ya urudo and hapo sasa mind ya urudo. Ukirudia hiyo rudo, I don't think uta
Ni siku gani we baby girl ushawahi pea?
Na ulikuwa na kibarua yako, utahave kuvaa majalbab, ninja, gloves na socks uende kibaruani. As long as watakupa environment nzuri, uta interact na wanaume, utafanya kazi zako. Na kitambo ulikuwa unaambiwa ni haramu, huwezi toka, wewe ni mjane, unafaa. So the way maisha inaenda, vitu zinaenda zikibadilika pia. Na pia hiyo itikadi ngumu ya kwamba huwezi toka, huwezi fanya nini. Zamani ulikuwa unakaa tu kwa room, siku hizi hakuna. Maybe kama una nyumba yako na hakuna shemegi yako, yani mwanaume ambaye anaweza kukuoa, unaweza kaa sitting room, unaweza kaa living room ama varandani, bora hakuna mwanaume una interact na yeye. Lakini kitambo ulikuwa unafungiwa kwa nyumba kambe umeua ama pia wewe umekufa, yani una itikadi ilikuwa kali na sheria ilikuwa ngumu. Lakini the way watu sahii wamesoma na maisha vile naenda, kuna imelegezwa kamba kidogo, so vitu vimechange bana, si kama kitambo. Zamani ilikuwa hata mtu si bwana, ilikuwa tukifiwa kama sisi Waislamu unakaa, tulikuwa tunakaa 40 days kwa hiyo nyumba imefiwa, ikareduciwa ikafika 2 weeks, ikareduciwa pa ikafika 7 weeks. Saa hii Waislamu mtu akikufa anazikwa, kunahitimishwa na kila mmoja anaenda kwake. Hakuna kuweka kiwingu hapo ati sisi ni family tunakaa 7 days, sijui tunakaa how many days. No. Saa hii maiti akitoka kaburini kunahitimishwa na kila mmoja anaenda kwake. Wanaobaki pale ni wale wahusika wanaishi pale. So vitu vimechange bana.
Yes, vitu vimechange. Yes. Nana, say something.
Hey, sasa eti
Poa Nana.
Venye nilikuwa nimetext hapo, mtu ngojaga 3 days and 3 days ni ile kungoja, inasema inaitwa tumbo ipasuke, like tumbo ipasuke for 3 days. But kimila ya Kijaluo, for her to get out, kama bwana yake alikuwa amempenda na anamuelewa, anazikwa leo, the same same night anakutoa ile kiogolioko and she's free to move out and go for her work. Sasa akimuota leo ama kesho ama kesho kutwa, kwa hizo siku 2 ama hizo siku 3, she's free to go and afanye vitu zake. And somebody was commenting here ati amefanya makosa kurudi kwa TikTok haraka haraka. Venye wewe unaenda kazi yako, hizo zingine kuuza, kuuza omena, mtu anaenda kufanya nini, hiyo ndio kazi yake. Somebody was accusing her of being a cartel. If she's a cartel, that is her work. Let her come back aendelee na hiyo kazi yake. Mwezi mfunga akingoja nini? 3 days is gone.
Ashazika bwana, hatukulala naye kwa nyumba, watu wakulala naye kwa usingizi, wakajua kama bwana yake alimtumia dreams, ashamtumia, ashatoka. So people should not like watu wanamuongelelea vibaya, wanasema sijui nini nini nini. Men came very quickly. Kuna mtu unazika bibi yako leo na anakutoa and you are good to go. So wamwache arudi kwa hizo macartels, wanasema kwa hizo whatever in her feet, let her continue with her life, let her continue with her work. Those who are coming from game, unajua venye game kunakaa, atakaa game mpaka lini? Nani atamlipia nyumba? Nani atamlipia stima bills? Nani atalipa? Yeah, tumbo is real. Tumbo is 3 days. Tumbo 3 days inapasuka. Tumbo ikishapasuka, you are good to go. Hizo ma dreams atamletea hata akiwa Nairobi, pengine alimletea akiwa nyumbani. So let us not stop kumwekea lawama na kumwekea a lot of things whether she has kids or not. Hiyo ni maisha yake. Thank you.
Hi, Bush girl, Bush girl, Pupu, hey Bush girl. Busi hiyo iko wapi?
Niko kwa simu Betty, niko kwa simu, endelea tu. Niko naongea kwa simu.
Also, Mel uko hapo? Mi nataka mtu nili, nataka mtu anifill in kidogo. Mel, uko hapo? Yaani hao watoto wako hapa juu wanaotajua.
No, we can hear you, Betty. We can hear you.
I have a question. Nini, is it that Rachel is back on TikTok?
I think so. I saw somebody with a different name. She changed her name from Rachel Otuoma. I saw a different account. Maybe something like that. I'm not sure though. But I've seen her today on live.
Yeah, because just to get the basis of the conversation, me sidhani nakuja kuongea juu ya culture. Because today in the morning there was someone zooming where Rachel was with Bansi somewhere and Rachel was crying for background. Now, people called out on Bansi and said this is not right. Bansi should be considerate. She should be not going on live when Rachel is there. She should consider Rachel's feelings, or when she wants to go live, she could move away from where Rachel is because Rachel is still grieving. Because I think I didn't watch the live because someone said that Rachel was crying on the background, and I got so much backlash when I asked why would anyone think that it's Bansi's fault? Maybe Rachel wanted to be there, and like why are people lashing out on Bansi for going live? I mean, if Rachel didn't want, I assume that Bansi had asked Rachel that or had told Rachel she's on live, so I think she wasn't there by mistake or anything. She knew she was on live. And then someone told me, no, Rachel gave out a statement and said that she's not the one who will be running her TikTok account. And there is a guy by the name Kevo. He's the one who is running the TikTok account. And Rachel is not on TikTok. So Rachel is, like we saw her on Bansi's live, she's still on her mourning period. That is how I got it, because when I tried to say maybe Rachel just wants to come back, I mean, this is her place. Everybody was like, no, she was on the background. She was really crying. She's still, I don't know when the video was taken. So my question is, the confusion around Rachel is not because that people don't understand some things. It's just the confusion which is created by the either Rachel herself or the people surrounding her. I don't know whether it's a strategic or for me, I see it as a strategic confusion. Either I don't know, but I don't have a problem with her even coming back this next day and doing tap tap share. I mean, people mourn differently. But what is all this confusion about?
When Bansi comes live and Rachel is on the background and she's crying, and then people start bashing out on Bansi. And then a few days later, like today, I hear, no, she's looking for customers or something like that for a job. And then you ask, okay, is she back on TikTok? And then someone says, no, someone else is running her TikTok account. I mean, for me, I think the whole confusion is either strategic or ill-advised, or but it has with mourning. People mourn differently. I mean, I think she confuses the whole thing. So people talk about a lot of things. People, it's like, to me, it's now looking like a Netflix series somehow. I don't know. I'm not being insensitive, but I'm wondering what is all this confusion about? Because on one point, she's the mourning widow. On the second point, oh, we mourn differently. Bills have to be paid. She's looking for a job. So which is which? So I don't know which video where she said she's going back to work or she was looking for customers. And it's not even clear about these TikTok handles of her or about this Kevo guy. I don't know, but culture aside, the whole thing is confusing.
Let me personalize something also a bit, but I'm trying to think. This lady just says somebody is going to be in charge of her lives. She never specify for how long. But as we assume that it is going to be that way all the way. What if it is being handled during this time that she has her hands busy with the mambo na matanga? You know, that's one thing to consider, because it was not specified for what duration this person is going to do this. And this is only known to her. Second of it, human being, we can't be pleased. I think whatever you do in this world, people will find fault in everything you do. And it is just amazing how we behave. I mean, here we are, we have shown a lot of love to somebody that has just lost a husband. We have shown up at the funerals, even though there are some few elements that are weird and behaved strange, but a good number of TikTokers came out and show her love. And she has found comfort in us. Are we not forgetting that also she can find comfort in us during this moment that she is bereaved, and she can come to us so that she heals through this journey through us? Why are we criticizing everything? And that is why
No, Pinterest, you didn't get my question.
No,
We are not criticizing, but it's the same people. It's them who are giving us different signals. Because when Bansi came, everybody lashed out on Bansi because Bansi was on live and Rachel was crying on the background.
No, but now our assumption, I'm sorry, Pandora, our assumption is that they are playing us up, you know?
But who sorry.
And another person is also right to look at it from that direction. It depends with your point of view. But the only part that I'm trying to touch on is just let us not also criticize the fact that she is already ready here with us and tap tapping. Maybe that is what we have already created a way in which she feels comfortable around us. Let us help her in this moment and not criticize a lot. Okay, you can pick Pandora.
Yeah, Betty, Betty, wait, ngoja Betty.
Well, I mean, kidogo tu. I have to hover. I have to hover to kidogo tu.
Yeah,
Yeah. Pinches. Personally, I see it. I would really like love to see Rachel back on her seat doing her tap tap thing. She used to do it so well, and she used to do it with passion. But my question is all this? Oh, the account is not being with her.
the confusion.
Oh, but the confusion which people are creating, I don't understand it.
Okay, let me answer you before ufanye vacuum. Isikiza. Hii mambo like when somebody came akasema hii confusion unasema it's not Rachel who came and said like this is my strategy of mourning. Yani ni ile kitu kama sahii umefungwa live, mimi nikuje nitoe opinion yangu and then you go like, ah, I resonate with Pandora's opinion. Kesho yake something else happen, huwezi kuja ukasema kesho yake ati Sijana kina Pandora walisema hivi. No, it is the opinions of the people ndo people that keep on saying the opinions, but that is not Rachel saying them. So ukisema watu jana walikuwa na question Bansi, alafu watu wakakuja wakasema oh morning, hao ni watu, huyo si Rachel. Hiyo si sauti ya Rachel ndo anasema hizo vitu. So hata mi nashangaa why people making noise if somebody ali break down on camera. Me, I don't see what the big deal is. Unajua unaweza kuwa nimekaa hapa nacheka na wewe, if I'm the one mourning, the next second I'm wailing. Yani kuna kitu tu imenitrigger, I'm crying. So I don't even know why people I like people want to put Rachel on scrutiny. Like she can't do anything. Sahi amekuja amesema she wants to move on with her life. Like she wants to move out of the house. She wants to shave her head, new beginning is understandable. Anataka kutafuta kazi. This is somebody who wants to move on. Unaona? And some people wanna find closure in different ways. Some people want to get out of the house, warudi kazini after 3 days ya kuzika mtu for distraction because they can't sit at home. Nika nyumbani, I'll be breaking down every second. So for me to distract myself, I go back to work. So I don't know, people want Rachel wa mourn ile style how wanadhani it's a quote unquote appropriate way. There's no appropriate way of mourning. You do you do what works for you. Ukiona hii kitu itanifanya the pain will, because the pain will always be there, but itafanya isikuwe that deep ama itanidistract kidogo. Wacha mtu afanye chenye anafanya. Hata akikuja live leo afungue live, tap tap tap, in between tap tap tapping aone comment ya mtu wail aanze kulia. Hatuwezi sema pale ati analia ati ni mboka, cause na watu wengine wakisema anataka kuja mboka tayari ati hiyo yeah, but mtu akimourn, let them do them. Hakuna manual for that. And the only thing Rachel is supposed to do is just to hang on to the memories of her late husband. Other than that, she has a life. Otuoma amelala, amemwacha pale chini, she has to move on. Na watu people wache kumscrutinize. Na mambo na tradition, culture, that was the topic before, culture. Some cultures hata si tuko nazo, but most families, I'm talking about most families, they sieve through the cultures. Kuna culture ingine utapata mtu akisema, I don't know if that culture is true. Kuna mila wanasema ati mtu bwanake akikufa, bibi yake akikufa, unafaa kulala na yeye. I don't know if that thing ina exist, but rumors kuna kitu kama ina exist huko nje. Seme mtu kama mimi, I found a young man kama huyo from that tribe, I married them, alafu afike mahali akufe aniache. Siwezi fanya hiyo nonsense kwenda kulala kando ya mwili. I don't know kulala gani, I don't know if ni kulala tu kumshika the whole night. I don't know kulala gani. There's some cultures, some families, you see what works for you. Ukiona some of these culture, to me, hata kwetu, some of them are disgusting. I can never do them. Unaona, it's a personal choice. Ndo hata hii kitu ya 40 days mtu anafaa kukaa nyumbani nini na nini. Nilikuwa nimemake comment earlier. Those traditions were made there, most of them when women were not working. They're so kitambo. Like saa hii most women wanafanya kazi, utapatiwa ka off ndio uzike bwanako, within 2 weeks unafaa uwe Nairobi umerudi kazini. So hizi cultures, traditions, people you si kitu mbaya, but some people choose and some people ignore them completely. Na kuna wenye wanazifuata zote. But back to the point, I wish TikTok tuache kuscrutinize Rachel. She can change her mind any second. Mtu mwenye anapitia whatever anapitia, I think she has a free pass to do so many things. She has a free pass. As long as at the end of the day, it's all about her. How at gain life yake back and how she's gonna find her closure and how she's gonna come at peace with everything. That's the point. Umeelewa Betty?
Hata Nelly alikuwa ameshasema Rachel 2 minutes ako sawa, anacheka, 2 minutes analia. Hata huyo Nelly alisema kwa hiyo ile video yenye walikuwa huko kwa lake aliambia hivyo watu, but nani wanaitwa aje, but our bloggers anachukua tu kale kapart kenye ni controversial, hiyo ndo anapost, anaekea watu hapo na caption moja moto.
Yeah.
Mi hata nashangaa what is happening.
Ah, okay. Ah, sasa nimeelewa.
Wanatafuta content na jina yake,
Juu sasa nilikuwa nashangaa kwa nini, yeah.
Tusikuwe confused.
Nilikuwa nashangaa kwa nini nini wanamkashifu.
wanatafuta
Tusikuwe confused with what she's doing. She just wants to do her. Leo Rachel anasema hata pia mimi I'm not even mourning. I'm just okay. Leo inaweza sema nataka kukufanya hivi na hivi. I can change my mind. Nipate ile kitu nataka kupika, sitaki kupika hiyo tena, nitaka kitu ingine. Like human beings are allowed to change your mind.
See Pandora, sorry for
Naweza ongezea kidogo hiyo Pandora amesema. Habari zenyu. The one thing, asante. One thing is like this. Mourning is a journey which never ends, yeah? Kwa sababu let me tell you, my mother in May, this coming May, she will be dead 4 years, okay? Sometimes up to now, when was it? On Monday, niliamuka nikaanza kulia. Okay? Why? I don't know. I just remembered how she was. Sometimes I wake up, I start laughing because I remember the jokes she used to make, you know? Na nyinyi watu, we knew even the time she was dying, we knew she was 90, okay? So we knew the time is coming to an end. And nilipoambiwa amekufa, hata si kulia. I was inaitwaje, nilikuwa in a state of shock, si kulia. After 3 days ndio I was cooking, I started screaming in the kitchen alone. So kuna wengine wanalia, kuna wengine hawalii. This last Monday I started crying. Why? I don't know. Nilikumbuka how nice it was when I call her, when we talk. So you cannot tell, and that's 4 years ago. You cannot start saying ati mtu anamourn hivi. The other thing is, and people, they should know this, Otuoma, Rachel has been with Otuoma. Otuoma has been sick for 4 years. Now, if you know na hii ugonjwa, you don't, this is terminal illness, okay? Unaambiwa you are prepared that it will come to an end. And I knew, Rachel knew, because the doctor will tell you when they don't have a reflex of swallowing or breathing, the time is nearing, okay? So Rachel knew the time is coming to an end. Na Otuoma amegonjeka miaka 4. Na before you judge somebody, put yourself, inaitwa empathy, put yourself in that place, okay? So muachane na huyu msichana akae maisha yake vile atamourn, vile hata mourn. Ingine kule tuko, even if your partner has died, unapewa siku 3, then you have to go back to work, okay? Na mjue Otuoma ni mtu has been ailing for a long time. So hata sijui kama Rachel atapata pension. I don't know how it works in Kenya. So sasa anakataa kujitafutia, atafutiwe na nani? Na vile niliona, sidhani wakina Rachel ni watu wametoka familia iko na pesa. Unaona? Kwa hivyo achaneni na huyu msichana ajitafutie. She's alone. She didn't only lost her husband. You could see wale watu those people who know how to read, you could see these people, they were not, no, they were not only husband and wife, they were connected in, they had another connection. So she lost her husband and she lost her best friend also. Kwa hivyo msianze kupiga huyu mama nini, msianze kupiga huyu mama mawe. Na nyinyi wa Kenya, nyinyi sijui, I don't know why it's always laying on the people who need support. It was the other day nimeona mtu hapa ameandika Nyamori amekufa. There was another day I was telling people we should put us together tumchangie. Sasa ameenda, sasa tutachangia ya matanga. Na kuna wakati nilikuja hapa a month ago nikasema, nikatusiwa. Kenyans, you are funny human beings. Achaneni na Rachel, hata apate bwana asipate, apate mtoto asipate, aanze kazi asianze, hiyo si shida yako. Mundu ahejio ni make. Achaneni na huyo msichana. That woman has gone through hell and back. Hakuna kitu kibaya kama to take care of somebody for 4 years. Kwa sababu mimi, na I said it again, mimi ningekuwa nimepiga kiatu, nimekanyaga kubwa kubwa, honestly. So mwacheni na Rachel afanye vile anataka, and you will see her laughing, the next day she will be crying. Why? She don't know. Mimi hata naweza kuwa I'm on the way, nione mama mzee nikumbuke mamangu, or I listen to the music which she likes, I start crying or I start laughing. Okay? Kwa hivyo there is no formula for mourning. There are people who never mourn, there are people who mourn. Kwa hivyo achaneni na huyo mwana, huyo ni dada yetu. She's like my small sister. Achaneni na yeye amourn vile anataka, na please just let it go.
Wachaneni na yeye. Ni kweli mimi ningekuwa nimekanyaga kubwa kubwa. Na watu wanasema hivi, wako na wanaume healthy nyumbani na ukiwaona huku wanarandaranda. Okay, achaneni na Rachel kabisa. Na Otuoma hakupiga he didn't die accidentally. Ati aligongwa na gari ama akagonjeka one week. That man was ailing for 5 years. So let this woman enjoy her life and live. Okay, I mute. Thank you.
But then ilikuwa hata kuna mtu ameandika comment, nataka kuecho hiyo comment ya macho. You can imagine when Rachel hiyo siku alienda hospitali akapatiwa hiyo diagnosis na doctor akamwambia what happens to that disease, cause hata ukigoogle inakwambia mtu anakuanga na lifespan ya this 4 years to something years. So you can imagine life yake ilikuwa shattered that day alipoambiwa this is what is ailing your husband and this is the outcome, na outcome duration yake ni hii. So we never know. Kama mimi ningekuwa kwa kiatu yake, kama ningeamua kukaa, that is mi ni kitu from the moment nimeambiwa diagnosis na nimeambiwa kuna lifespan ya 4 years, I would start, ningeanza kujiprepare from day one, because that is the outcome. Hakuna ta A ama B, hivyo ndo inaenda. So unapata mtu kaa Rachel, like she had prepared herself psychologically for the moment when Otuoma ataamua kulala na kupumzika. She had prepared. So hii morning anafanya saa hii, mtu akikufa saa hii amepata accident, umeshtuliwa nani ameenda, it's different na ule mtu mwenye amejiprepare for days and days. Alafu this is somebody ameona Otuoma akideteriorate day by day, from body yake ikichange, his skin changing, his eyes changing. So this is yani ni kitu Rachel I believe alikuwa amejiprepare. So all she's finding right now is her closure. That's it. And this might come out wrong, but for a long time in 4 years anaweza sema ako free, unaona? So tukikaa hapa tunamscrutinize because anataka kuhama. Wengine wanasema anahama kwa nini, wao anakaa pale, sijui nini, anafaa kukaa pale, memories. No, she knows what she's doing. Of course kuna alafu tusisahau, and I always say Rachel ako na advisors on the ground. We are not the only people of course tunampatia comfort fulani, a percentage, but hakuna watu kule chini wanampatia advice. And I'm sure ana discuss probably with her family, ambia nyinyi watu, mimi nataka kutafuta kazi, mimi watu, they also walk her through. Na akiamua kukuja hapa afanye tap tap yake, mimi personally ningesema asikuje, but akiamua kukuja, it's her life, si yangu.
And Pandora, what I didn't hear, what I can also add, watu wajue kuna like when my father died, mamangu hakurudi kulala kwa hiyo kitanda and she was sleeping in the sitting room. So it happens. Maybe nani ikiwa si nyumba yao, because me I knew ikiwa hiyo ilikuwa nyumba ya kuko, mamangu angehama kwa hiyo nyumba. She never went back to that bed or to that bedroom. Alikuwa tu anaenda kuchange nguo, alikuwa analala sitting room. So ikiwa Rachel want to you na watu, why do you want what you think is right, make somebody think that is right? Ilifika aje ikawa hivyo? Hmm? Maybe she don't want that memory. Memory za nini? Have you ever taken care of somebody who is ailing? Wale watu wanafanya care here, they can tell you. Maybe she want to start another inaitwaje? She want to start another paragraph in her life and she's supposed to do that. Na maybe ako na uptram ni nini? Nightmares. Ako na nightmares from that apartment. Achaneni na huyu msichana afanye kile anataka. Hmm? Na before you judge somebody, kwanza judge yourself, ask yourself, put yourself in that person's shoes and then you start from there. Hmm? Wachaneni na yeye, akitaka kuhama si nyumba yao ya kukomboa, angehama. Maybe she want to go to a smaller room, apartment with one bedroom. Maybe anataka kwenda cheaper apartment where she can afford. Maybe she want to buy an apartment for herself. Wachaneni na yeye, let that woman be. Ikiwa anakuja TikTok kutafuta pesa, mjue hakuna. Otuoma was so young when he died and he was so many years sick. There is no way Otuoma has pension, enough pension that can sustain Rachel. Kwa hivyo Rachel ameachwa peke yake kwa mataa. Atakuwa akikula jasho yake sasa. And it's not easy. She was married 9 years. It's not easy when you are married so many years, alafu you are standing there alone. Hmm? Ujue huyo Otuoma hata ikiwa alikuwa kwa wheelchair, kuna vitu vingi sana He was protecting Rachel from. Hata ikiwa hapo kuna watu walikuwa wanaogopa Rachel ama kumwattack because of that man there. Kwa hivyo achaneni na huyo mama akae na maisha yake. Nani anataka kuniuliza? Nataka kushuka. And have a nice day and thank you very much. Wawe tu mwache tu akae. Take that girl, she can be your daughter or she can be your sister or she can be your cousin or she can be your niece. Usimuone tu kama ni mama wa TikTok. Just see her being you also. If it was you, where could you start? At least kule tuko bwanako akifa unalipwa pesa inaitwa widow rent, unalipwa 60% of his income every month, right wrong. Kenya hakuna hiyo. She's a very young woman. She has not done her career for 5 years because she was taking care of Otuoma. Ai, achaneni na huyo mama jamani, hata ikiwa ni kumchukia, no.
Habari zenu. Mi nilikuwa nataka kuchangia hapo kwa Njeri. Maoni yangu, tuacheni Rachel. Na sisi Rachel pia alituzoea, tumekuwa sisi pamoja, tunaona Otuoma vile anaendelea kila kitu. I think yeye kuja online pia itamsaidia kuheal haraka in one way or another.
Is not to bring it on camera. The moment umeileta, blogger akakupata akairecord, as we will analyze, as we will analyze, we'll talk about it. And that is why my platform is called Debate Center, where every opinion is accepted. Ingekuwa ati si I don't accept opinions za watu wenye wanaenda against what I said, ningewaangusha or ningekataa. But I accept every opinion. Hapa pa tumuacheni, tusimuongelee, tusimuanalyze.
Lakini hapana, YPK hujani understand.
Hatuwezi stop kumuongelelea.
Hapa tunaongelelea yani venye watu wanaianalyze ni azini kama Rachel Kenya anafanya it's very wrong. Unaona, hata mtu mwenye alikuwa anamfikiria vizuri anamfikiria vibaya.
Me on my side, I said it's too early. And I still insist. You know, your opinion, your opinion, my opinion, my opinion. I said it's too early, and I still insist it's too early because I stay in the village and I'm told ukienda huko nini huko Nairobi kwa town, you are city kiago, city girls. You are city girls. Things mnafanya vitu tofauti na venye tunazifanya nyumbani. Again, mi nilikuwa naiona it's too early upande wangu. I analyzed it upande wangu mimi, upande wangu siwezi zika bwana tarehe 11, tarehe 18 niko kwa boat na ride not tarehe 18, tarehe kumi na nimezika bwana tarehe 11, tarehe 16 niko kwa boat na tarehe 15 niko kwa boat na ride, tarehe 18 niko kwa TikTok natafuta kazi. I cannot. That is according to me. According to, unajua sasa vile kila mtu ana nini love yake ni tofauti. Even tukiacha mila nini, being a bush lady or everything, kuna tu ile kaibu enye there are things hata nikifanya hapa utaniambia kinda utaniambia ai abana, huyo sio wewe. Huyo sio. Saa hii nifungue kamera ama niongee kitu yenye utasema Abanas umelewa ama nini. There are things mnajua tu hii nice poa. Hata kama ninio unajua tu hii hai make sense, lakini huyu anaifanya tu. But on my hii hai make sense. Hii it doesn't make sense. Unaona? Unaona? So watu ni tofauti kwa kuheal venye mmesema. Again, cultures, kuna venye kila mtu anabeba yake na kiukristo pia kininio, sio kukristo, religion na pia kipenye mtu ametoka. And I'm also told mama yake Otuoma pia alikuwa anaishi Nairobi. All these people mwisho wamerudi Nairobi wote. Unaona ni tofauti. Sisi tuko ushago. The way naiona venye watu wanaifanya ni tofauti, lazima nishtuke. So that is why it's a debate center. I knew very well I have a birth certificate. There are some people who are learned more than me. I will come up with an opinion na kumbe it's not making sense. The moment nitapandisha Ebo ni ama kaenda ataongea kizungu ita make sense kwa watu, ile yangu itatupwa nje and we move on swiftly. And that is why I Don't analyze here alone, but that one does not make me change my mind ati bwanangu sahi, God forbid, akule cotton wool, mimi atakula cotton wool kesho kutwa niko hapa na nyinyi. Hiyo upande wangu itakuwa tofauti. Naomba Mungu aishi milele, but upande wangu itakuwa tofauti, lakini hiyo yenyu is making sense, inanimekia sense kulingana na venye mtu alikuwa anaishi maisha yao wote wameishi Nairobi. Huyu mtu maisha yake yote amekuwa TikTok, unaona, amekuwa TikTok. Sasa Rael amenurse Otuoma for 4 years, bado alinde kaburi mkorogo.
Alafu
Sasa.
yeah, alafu ni mtu mwenye tayari ulikuwa una expect any time anaweza kufariki, ushajitayarisha kiakili.
Yes.
Unaona, si ni tofauti na mtu mwenye amekufa tu ghafla, lakini mtu mwenye umekaa tu ukijua huyu time ashaji prepare mentally.
Alijitayarisha So unaona sasa tena ni tofauti, and like I said, mimi nilikuwa naona tu ni I don't know, hata ukiacha culture na kila kitu kuna tu kaibu. I don't know, I don't know guys, I don't know how to make it. I don't know how to make you understand this. Unaona, yeah. Otuoma has been ill for a very long time and this lady was prepared psychologically kwamba the man one of these days taa yake itazimwa na ilizimwa, and hata yeye upande wake alisema she won't be on TikTok, atakaa sana ndio arudi TikTok. So when she came back yesterday watu walishtuka. Me being one of them, ni wakati nikutana na hii recording nilishtuka, what is happening, and anaomba kazi, anataka aende kazi, so anasema hiyo kazi pia itamsaidia kuheal. Mimi analysis yangu nili analyze kama Abundance who is staying in the middle of Naya, who is married to mvuvi, unaona, yeah. So mimi siku analyze kama Ebony Asirigar, yeah. So hiyo ndio tofauti, lakini ku analyze, we will still analyze if she come back again everything. Sasa hii sasa focus yetu itakuwa kwake, kwa sababu akirekodiwa it means only it means akirekodiwa it means we will analyze. At we cannot stop. Ati mtu anakuja kuandika let this woman let mourn in peace. Sayings zetu hata tukianalyze does not stop her from mourning. If she's mourning, she will still mourn. If she's not mourning, she won't mourn. So again, she said she's not on TikTok. So I'm analyzing her nikiwa free, nikijua hayuko on TikTok. Me, I believe that what she said is what she's doing. So I know analysis yangu hai affect in any way. Unaona? Rael can't stay alone so she can get depression. Hii inakaa handwriting yake kabisa. But hebu andika vizuri. Rael can't stay alone so she...
Wacha udaku.
Hii inakaa handwriting yake kabisa. User.
Ati inakaa handwriting yake, wacha.
YTK koma. Abundance koma.
Noweko.
Hiyo handwriting inakaa ya.
Lakini wadau, hebu niwaulizeni kitu.
Nasema
Sisi TikTokers tunatakanga aje? Juu the same same TikTokers tulimwambia Otuoma ameenda, sasa hakuna tena mboka. Rachel akikuja kuuliza kazi, it is too early.
Poteza signal ilipotea.
It is too signal tena.
mimi nashindwa.
Sisi ndio sisi.
Hey, done.
Badan kataa.
Tena Rachel akikuja kuuliza kazi, it is too early. Rachel akitokea kwa kamera, oh, it is sijui nini kumourn. Kumourn haina period of time. Atamourn for the rest of her life. Hiyo ni one thing. Hiyo ni one thing tunafaa kukumbuka guys. Kumourn haina any period. Hata akae miaka 2 bila kuonekana kwa TikTok. Ile siku atakuja atakutana tu na kitu na ataanza kulia. So mimi sioni venye tutapangia Rachel timetable ya kumourn ama kukaa out of TikTok. Afanye tu vile anataka. Kathy Kiuna ni vile tu Kathy Kiuna ni Kathy Kiuna. Kathy Kiuna alizika bwana na kesho yake alikuwa church wakiimba na wakidance na watu hawakuongea.
Mbona wakuongea? Unaona nani official law, hao watu wetu especially hao watu, unaona hao watu wetu official ndio wameharibu maneno.
Kwa sababu Kathy Kiuna ni don't care. Ni venye tu yani sisi tunataka Rachel afanye venye sisi tunafikiria. Imagine it's not fair. It's not fair guys. Kumourn haina any, hata useme Rachel hata sasa aseme
Wacha hata sisi.
Sisi ndio Pia
nimetoka TikTok, bado watu watamtafuta Rachel anafanya nini, tuongelele Rachel anafanya nini, watamtafuta tu.
Pia Luobe, people like us, mimi sasa upande wa analysis yangu nikijitetea upande wa analysis yangu, we don't want her to do the way we want.
You know?
We want her to do the way she wants and we will still talk. Hata kama sio kufiwa, watu wanaongea. Si tusikie huyu mali safi tu, ni kama tunapitwa. This man amefika mwisho.
Kuna nini kwani kwa mali safi? Hebu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.